Maelfu ya watu wa kabila na tabaka mbalimbali walikusanyika Alhamisi kwa sala ya mazishi kwa ajili ya bingwa wa dunia wa ndondi mwanaharakati Mohamed Ali katika mji alikozaliwa Louisville, Kentucky, ili kutoa heshima zao za mwisho kwa bingwa aliyepigana ndani ya ringi na kutafuta amani nje yake. Jeneza la Ali liliweka katika ukumbi mkuu wa mkutano wa Freedom Hall ambako bingwa uzito wa juu wa dunia alimshinda Willie Besmanoff Novemba 29 mwaka 1961, ikiwa pambano lake la mwisho katika mji huo wa Louisville. Ali aliyefahamika kwa uhodari wake katika ubondia, machachari yake na mwanaharakati wa kisiasa mnamo miaka 1960 na 1970 alifariki Ijumaa katika hospitali moja huko Arizona akiwa na umri wa miaka 74. Imam Zaid Shakir aliyeongoza sala alisema
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Let me add before the prayer that we are greatly humbled by so many Louisvillians and those from other places, from other faith communities who have come here today to witness this ceremony.
Hebu niongeze hapa kabla ya sala kwamba tumefarijika kuwaona wakazi wengi wa Louisville na watu wengine kutoka maeneo mbalimbali, kutoka imani mbalimbali kuwasili hapa hii leo kushuhudia ibada hii ya mazishi. Ni heshima kubwa kwetu sisi kwa kufika kwenu.
We are honored by your presence.
Tunaomba radhi ikiwa kumetokea matatizo na tunaomba radhi.
We apologize for any confusion that might have occurred.
ibada rasmi ya kumwaga Muhammad Ali itafanyika Ijumaa wakati maelfu ya watu watakusanyika pamoja kwa ibada ya mchanganyiko wa dini katika uwanja wa KFC huko Louisville.
There was no offense meant by that. And we pray that you maintain and appreciate the spirit, the gratitude, the awesomeness of this month.
Miongoni mwa wageni mashuhuri ni rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton, Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki na Mfalme Abdullah wa Jordan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ali alipata mashuhuri katika ulimwengu wa bondia wakati wanandondi weusi walilazimika kunyamaza na kutojivunia. Lakini Ali alibadili haya yote, alijisifu hata kabla ya kubadili jina lake la Cassius Clay. Alisilimu mnamo miaka ya 1970 na anapendwa kote duniani na akawa shujaa wa Waislamu wa Marekani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا.